Mazoezi mawili, kama sio kwenda kwenye mazoezi twende Muhimbili. Sasa alivyoamka asubuhi akawa hajisikii vizuri, akaniambia, "Bro, nasikia baridi." Tukamfunika, akakaa vizuri, akaendelea kutetemeka, kuendelea kutetemeka, hali ikachange ghafla tu, akaanza kutapika nini, ikabidi tumuombee, tukaomba, tukafanyaje, tukafanya maombi. Ndio hivyo ilipofika kwenye majira ilikuwa sikumbuki vizuri, sijui ilikuwa ni saa 6, sijui saa 5 ile kwenye majira, maana ilikuwa kwenye hali ambayo sio nzuri, tulikuwa tunamuombea, basi kwenye saa 6 hivi ama saa 7 kasoro Mungu akampenda zaidi.
Okay. Kuna wewe ulikuwa karibu naye, kuna jinsi alionyesha kuaga au kukuambia chochote labda?
Hamna, alikuwa ni wa kawaida tu, mdogo wangu alikuwa haonyeshi hizo dalili wala nini, alikuwa ni wa kawaida tu, yani sio kama ni mtu ambaye alikuwa amekata tamaa. Hapana, alikuwa ni mtu alikuwa anatumaini kwa Mungu na alikuwa anatumaini kwamba siku moja atanyanyuka, kwa sababu naye alikuwa na malengo yake. Kwa hiyo imetokea tu, ni mapenzi ya Mungu, sio kwamba aonyeshe ishara ama nini, hapana.
Mama anasema alianza kuleta matumaini hata ya kutembea unyayo nini.
Tulikuwa tunamfanyia mazoezi, tunamchua, yani miguu ilikuwa inacheza kabisa, yani alikuwa sijui ni nini kilitokea, lakini yani kilichokuwa kimebaki ni connection tu, mawasiliano kati ya huku na huku, lakini miguu ilikuwa inacheza, yani ilikuwa iko active miguu yake, yani of course kwa ujumla hata na yeye mwenyewe alikuwa active, yani sijui ni nini kilikuja kikatokea.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Athman.
Athmani ambaye ulikuwa ni nani wa marehemu?
Mimi ni kaka yake.
Kabisa.
Hapana, ni mimi mama yangu mimi na mama yake yeye ni mtu na mdogo wake.
Okay.
Kwa hiyo mimi namuita mama mkubwa, Mama Kanumba.
Pole sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.